رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. قلبي لفقدك يا كريم معذب، ودموع عيني تملأ الأحداقا. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني أشكو الصبابة والهوى، يا ويح قلبي لم يزل خفاقا. نداءات فضلك يا كريم تحثني، وسحاب جودك يملأ الآفاق. نداءات فضلك للقلوب بشائر، تحدو النفوس لتعشق الأشواق. رمضان يا شهر الصيام أتيتني فوجدتني ولقيتني مشتاقا، ولقيتني.
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani al-Mubarak ya mwaka tulionayo 1434 Hijriyan almuwafiq 2013 Miladia. Tumeingiliwa na Ramadhani na nahnu ahya, alhamdulillah, na sisi tuko hai, lillahi alhamdu wal minna. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile, ambaye ndiye afai kushukuriwa kwa yote, kwa kule kutuafikia kuwa ni katika jumla ya Waislamu waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wa huu mwaka tulionao. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile kutuafikia sisi katika hii mihadhara yetu, kutupa taufiki kuweza kuhatimisha na kuweza kuzitafsiri hizi sura ambazo tuliwahi kuzieleza. Suratun Nur, alhamdulillah, Suratu Yasin, Suratul Ahzab, Suratul Hujurat, Suratul Talaq, Suratul Munafiqun, na huu mwaka ambao tumeianza Suratul Anfal. Kwa jumla hii ni sura ya saba kuweza kuitafsiri na kuihatimisha. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo.
Katika mfumo wa kuitafsiri Suratul Ahzab, Suratul Anfal, ilisema tutafuata mfumo kwanza wa maingilio. Kasema tutatafsiri Suratul Anfal kwa maingilio ya kwanza, kana fiqhu nasri wa tamkin, fikihi ya nusra, ufahamu wa nusra na ufahamu wa umakinifu. Tukasema tutaingilia maingilio ya pili, kaifa kana nabiyu qabla fardhi jihadi maa almushrikin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi kabla ya jihadi kufaradhishwa pamoja na washirikina. Sema maingilio ya tatu, Suratul Anfali yenyewe ni nini? Sura gani? Inaelezea mambo gani? Mfumo gani? Tukasema nne, shurutu tahqiq, shurutu tahqiqi nasri wa tamkin, masharti ya kuhakikisha nusra na umakinifu kwa misingi ya siasa na misingi ya kivita. Tukasema pia tutakuwa na maingilio ya masharti ya kuihakikisha nusra kwa misingi ya akida, tauhidi na undugu pamoja na maandalizi. Baada ya hapo ni mfululizo wa aya ambazo ziko katika hii sura, sura iliyokusanya aya 75. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe taufiki kwa yote inshallah, na kwa haya yote ambayo tunayazungumza na tunaendelea kuyazungumza, alete taathiri kwanza kwenye ufahamu wake, mambo yafahamike yatakiwavyo kufahamika. Baada dhalika iachwe taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Waislamu watukufu, nini nusra? Nini nusra? Ma huwa nasr? Nini nusra? Sikilizeni tena kwa umakinifu na kwa utulivu. Nusra ni nini na umakinifu ni nini, kwa miangaza ya vitabu vya sharia na kwa miangaza ya wanalugha ya Kiarabu walobobea kwenye fani ya lugha, kwenye kutukurubishia sisi maana ya kufahamu temko la nusra ni nini na temko la umakinifu ni nini. Ibn Mandhur asema katika kitabu chake kikubwa cha lugha Lisanul Arab, an-nasru imetokamana na fi'li ya nasara, na an-nasru ni i'anatul madhlumi. I'anatul madhlumi ni kumsaidia alodhulumiwa, kumsaidia alodhulumiwa. Kisema nasarahu ala aduwihi yansuruhu wa nasarahu yansuruhu nasra, zote zinakuja katika silsila ya kusurufiwa vilma katika janibi ya lugha ya Kiarabu. Kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mpe nusra ndugu yako akiwa dhalimu na umpe nusra ndugu yako akiwa ni madhulumu. Kwa hivyo mwenye kudhulumiwa anusuriwe na mwenye kudhulumu vile vile afanyeje? Anusuriwe. Sasa basi, tafsiri ya hili neno la Mtume kusema unsur akhaka dhaliman au madhluman, an yamna'ahu min adh-dhulmi in wajadahu dhalima, ni amzuie na kudhulumu akimpata dhalimu. Kwa hivyo ukimpata mtu dhalimu, Kumpa nusra kwake ni wewe kunzuia na nini? Na kudhulumu, kunzuia asidhulumu. Wa in kana madhluman aanahu ala dhalimihi, na ikiwa mwenye kudhulumiwa, kumpa nusra ni kule kumpa msaada kwa yule dhalimu alodhulumu, yani umpe msaada alodhulumiwa haki yake irudi kwake, na alodhulumu kumpa msaada ni kule kunzuia asidhulumu, utakuwa umetoa nusra kwake kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil munjidi fi lugha wal a'lam asema nasarahu aanahu ala daf'i dhiddi, amempa msaada kwa kujitetea na kinyume aliyofanyiwa, au raddi aduwin, au kurudi uadui au kumregesha adui. Wanajahu minhu wa aanahu alayhi, kwa maana amemuokoa kutokamana na dhalimu na amempa usaidizi juu ya dhalimu. Arraghibu al-Asfahani fi mufradati alfadhi al-Quran asema an-nasru wan-nusratu, maana yake ni al-aunu, ni usaidizi. Qala Allahu ta'ala, Mungu asema 13 Suratu Saf, nasrun min Allahi wa fathun qarib. Nasrun min Allah, nusra itoka kwa Mungu na fathi ambayo iko karibu, ambayo hiyo hii fathi ni ushindi, ambapo hiyo fathi pia ni nusra. Kwa hapa temko la nusra likatajwa katika 13 Saf, nasrun min Allahi wa fathun qarib. Pia katika aya ya kwanza Suratun Nasr, Mungu kalitaja hili temko, idha jaa nasrullah, pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu. Katika 68 Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta temko hili kwa amri, wansuru alihatakum, katika Suratul Anbiya, wapeni utetezi na wapeni nusra miungu yenu. Kwenye 160 Ali Imran, Mwenyezi Mungu asema in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, atakapowapa nusra Mungu basi hakuna mwenye kuwashinda nyinyi. Katika Bakara 250 Mwenyezi Mungu asema wansurna ala alqaumil kafirin, tupe nusra, tupe utetezi, tupe usaidizi na kaumu makafiri. Kwenye 47 Rum, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni haki kwetu kuwapa nusra, kuwapa ushindi, kuwapa utetezi waumini. Kwenye 51 Ghafir, inna lanansuru rusulana, hakika yetu sisi ni wenye kuwapa ushindi, utetezi, nusra wajumbe wetu. Walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Katika aya nyingine ni Tauba 74, wama lahum fil ardi min waliyin wala nasir. Nasir ni mwenye kunusuru na wali ni mlinzi. Kwenye 45 An-Nisa, wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira. Waliya ni mlinzi, nasira mwenye kunusuru, mwenye kutetea, mwenye kutoa ushindi. Kwenye Toba 116, ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir, kalitemka temko la nusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 28 Suratul Ahkaf asema hao wanaowategemea miungu mingine asiyekuwa Mungu wa haki, falaula nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillah, kwa maana kwa nini wasiwanusuru miungu yao ambao wao wanawategemea asiyekuwa Mungu wa haki? Kwa nini wasitegemee nusra kwa miungu yao? Haya ni matemko jamani yalotumika katika Qur'ani tukufu kwenye temko la an-nasru au an-nusratu ikipasuka kwenye fiili ya nasara. Sasa kuna kitu kinaitwa nusra ya Mungu kwa waja na nusra ya waja kwa Mungu.
Mungu kuwanusuru wanadamu na wanadamu kunusuru Mungu huwa mvipi? Wanavyoni watuambia wa nusratullahi lilabdi dhahira, nusra ya Mungu kwa mja dhahiri. Hiyo ni kitu ambacho kiko dhahiri. Lakini hii nusra ya mja kunusuru Mungu, maana Mungu kunusuru mja hunusuru kwa mambo mengi. Hunusuriwa kwa makafiri, hunusuriwa kwa maadui, hunusuriwa na majini, hunusuriwa na waizi, hunusuriwa na wakora. Zote hizo nusra za Mungu dhahir kwa waja. Lakini je, nusra ya mja kunusuru Mungu huwa vipi? Wanavyoni watuambia, na nusra ya mja kunusuru Mungu ni kule kumpa Mungu nusra kwa kusimama kumwabudu yeye na kusimama kuhifadhi mipaka yake na kuchunga ahadi zake, kuzishika hukumu zake, kuepukana na makatazo yake. Huwa umempa nusra Mungu. Pale ukiambiwa intansurullaha yansurukum, iwapo mutampa nusra Mungu na Mungu atawapa nusra nyinyi. Nyinyi kumpa nusra Mungu nkusimama kwenye maamrisho na kukomeka kwenye makatazo na kupiga makamama ahkam na kila linalofungamana na dini, huwa umempa nusra Mungu, basi Mungu naye atakunusuru na maadui na mengineyo ambao hufaa wewe unusuriwe nao ama upate utetezi nao. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 25 Suratul Hadid asema hivi, waliya'lama Allahu man yansuruhu, na ili Mungu ajue nani atakayemnusuru yeye au yule atakayemnusuru yeye, yule alosimama kwa maadili, alosimama kwa ibada, alofuata maamrisho, alokomeka kwenye makatazo, umempa nusra Mungu. Na ndipo akasema saba Muhammad, intansurullaha yansurukum, iwapo mutamnusuru Mungu na Mungu atawanusuru nyinyi. Ni nyinyi muihifadhi dini kwa kusimama kwa maamrisho, na Mungu awape nusra kwa kuwafikisha kwa muyatakayo, japokuwa hamukamilishi masharti. Mwataka kukamilishiwa tu mengi makubwa msioyaweza, lakini hakuna mtu kusimama kukamilisha masharti anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna matemko mawili mengine haya, al-intisaru wal-istinsaru. Al-intisaru wal-istinsar, hii yote mawili jamaa wameafikiana kwenye maana ya talabu nusrati, ni kutaka nusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina idha asabahumul baghyu yantasirun, na wale wanaofanyiwa ujeuri, na wale wanaofanyiwa ujeuri basi yantasirun, hujitetea. Wamesifiwa watu fulani, wakifanyiwa ujeuri na watu fulani basi hujitetea, au sivyo? Ndipo ikawa twajitetea barabara kwa majauri, au sio? Wale vijana majauri wote twajitetea navo kweli kweli, na tuko nao vizuri sana, hawaponyoki kabisa, wala hawawezi kutoka katika dira. Mafhumu? Kwa nini tumewaona kuwa ni vijana majauri? Kwa hivyo maadamu tumeona ni vijana majauri, hawataki maadili, ni vijana majauri wataka nusra, hawajui misingi ya nusra, ni vijana majauri wataka nusra, hawajui maana ya nusra, wataka mapinduzi, hawajui maana ya mapinduzi, wataka maana ya tamkin, hawajui maana ya tamkin, wajichizie chakari tu kwa ujauri, basi nahnu nantasiru alaihi biidhnillah, tunapambana nao barabara. Mafhumu? Kwa sababu hatuwezi kuacha maadili ya dini ya Qur'ani tukashika hamasa za vijana ambao hawana kusi, hawana kaskazi. Walladhina idha asabahumul baghyu yantasirun, Shura 39. Kisha angalia Mwenyezi Mungu asema hivi, wa inistansarukum fi ddini fa alaykumun nasru, 72 Anfal, kwenye sura tunaoitafsiri, sura ambayo yafafanuliwa ilivyo kulingamana na vita vitakiwavyo alivyopanga Rabbu samawati wal ardhi, vinavyoongozwa na Mungu, ambao wanapigana ni watu wa ardhini. Wakiwataka nyinyi nusra katika dini, basi wapeni nusra. Kisha kwenye aya ya Shura 41, wala manintasara ba'da dhulmihi, na wanaojitetea Au na mwenye kujitetea baada ya kudhulumiwa kwake. Kwa maana mtu akidhulumiwa hujitetea. Ndipo Nuhu alayhi salatu wassalam, huu ni ufahamu wa Qur'ani tu kwenye temko la nusra. Nuhu alipofanya dawa zake kajitahidi kwa kila upande, lakini angalia alipozidiwa na watu kuwa wakaidi kwenye 10 Suratul Qamar alisemaje? Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, akamuomba Mola wake akamwambia hakika yangu mimi nimeshindwa, kwa hivyo fantasir, nipe nusra, nipe usaidizi, nipe utetezi. Na hapa wanavyoni wanasema hapa kasema fantasir walam yaqul unsur. Kwa nini? Tambihan, kwa kuzindusha, annama yalhaquni yalhaquka, kwamba lile ambalo litanipata mimi dhidi ya dawa ndilo litakalokupata wewe, na mimi nimewajilia wao kwa amri yako, kwa hivyo ukininusuru mimi ushajipa nusra mwenyewe. Ndipo asema fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir walam yakul maghlubun fansur. Kisha temko limeenda kwa upande mwingine kwenye atanasuru, na atanasuru ni ataawunu, na ataawunu ni kusaidiana. Mwenyezi Mungu asemaje? Malakum la tanasaruna, 25 Suratu Safat. Kwa nini nyinyi hamupeani nusra? Kwa maana kwa nini nyinyi hamusaidiani? Ili kufikia nusra mpaka watu wasaidiane. Malakum la tanasarun. Ikiwa hii tutaitia kwa upande wetu sisi kama Waislamu tutakao nusra, lakini tukiitia kwa watu walotegemea masanamu pia yaingia. Kwa nini hamupeani msaada nyinyi katika kutetea miungu yenu, au sivyo? Tayib, hili ni tamko la an-nusra au an-nasru, ambao pia ni an-nusratu, liweke kando sasa. Hebu nenda katika at-tamkin, kwa sababu jamani, tutakao nusra sisi na tutakao umakinifu duniani nani? Sisi. Sasa ikiwa tutakao nusra sisi na tutakao umakinifu sisi, shati iangaliwe misingi ya nusra na misingi ya umakinifu. Kwanza kwa kuelewa nusra na kuelewa umakinifu nini, ili zifuatwe barabara zifaazo katika kuileta nusra na katika kuleta huo umakinifu. Atamkinu ni nini maana yake? Hii atamkinu katika lugha ya Kiarabu ni masdar ya fi'li makkana alladhi yatakawanu min alhurufi mim kaf nun, makkana. Hii ni masdar ya fi'li makkana ambao imetengezwa, imepandanishwa kwa harufu ya mimu na kafu na nuni. Makkana bila shaka husemwa makkanahu Allahu min shay'i tamkina, amemmakinisha yeye Mungu kwa jambo, kummakinisha kwa kuwa amempa utulivu na kumpa umakinifu. Wa amkanahu minu bimaana, kwa maana hayo. Wastamkana arrajulu min ash-shay bimaana amemakinika kwa maana hayo. Watamakkana minhu bimaana, na ukisema wala yumkinuhu nuhudhu kwa maana la yaqdiru alayhi, haikumkinika kwake, haikumakinika kwake kuweza kusimama, ni kwa kuwa la yaqdiru alayhi, hilo haliwezi. Na katika atamkinu, umakinifu, wanavyoni wa lugha ya Kiarabu wametoa kilma cha almakinatu, kwa kuwa Waarabu wanasema inna fulana ladhu makinatin minas sultani, kwa maana fulani una utulivu katika utawala au katika ufalme, ei tamakunin, kwa kuwa ana umakinifu. Pia Waarabu wakaicha ile sehemu ya ndege anaokaa kwa kule kumakinika kwake wakakiita makina, lakini hili likapingwa na baadhi ya wanalugha, wakasema ya kuwa makina si sehemu ya makao ya ndege, kwa sababu ukienda kwa jamii makinatun haiji. Makinatun au makina ni sehemu ya makao ya mayuru kikwetu, ama maburukenge kikwenu, ndio makina, kwa sababu makao ya ndege ni wukunatun, wukunatun si makinatun.
Mukhtar mwenye Mukhtaru Sihah Muhammad, yani Abi Muhammad Ar-Razi asema katika hii atamkinu kuna almakanatu, na almakanatu inda alarabi hiya almanzilatu inda almaliki, makana kwa Waarabu ndaraja mbele ya mfalme. Sasa mfalme mwenye daraja huambiwa huyu ni mtu mwenye almakanatu, kwa maana ana daraja. Hii atamkinu aidan katika lugha ya Kiarabu hutafsiriwa kwa maana sultanun wa mulkun. Umeona? Sasa ina maana wewe ukisema wataka tamkinu huwa wataka utawala, wataka tamkinu wataka khalifa, wataka tamkinu wataka taifa la Kiislamu. Yote yamezungushwa kwenye maana hayo kwa mwenye kutaka kuyafikia hayo. Wakad ashara almaula azza wa jalla ila dhalik, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka kashiria hayo kwenye neno la Mwenyezi Mungu 84 Suratul Kahfi, asemaje? Wayasalunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkannahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Hii kusema inna makkannahum fil ardi, hakika sisi tulimpa utulivu na umakinifu katika ardhi, tulimmakinisha, tulimpa utulivu. Kalitaja hilo Mungu katika Suratul Kahfi. Wal maana, maana itakuwa anna Allaha makkana lihadha alabdi salih, Mwenyezi Mungu alinifu mja mwema huu fil ardhi, katika ardhi, faatahu sultanan qawiya, akampa usultani wenye nguvu, akampa utawala wenye nguvu. Wayassara lahu kulla alasbabi allati, akamsahilishia sababu zote ambazo tudimu hadha sultan, hutilia nguvu sultani huu. Wa atahu min kulli shay'in, akampa kila kitu, mimma yahkumu sultan, katika vitu ambavyo mtawala sultani huhukumu, wa yuqawihi, na kuntilia nguvu. Wakadhalika shan, wanavyoona sema hivyo hivyo jambo linalohusu hadithi kwenye Qur'ani tukufu inayomuhusu Nabiyullahi Saleh, Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Yusuf, Qur'ani tukufu inasema faqad makkana Allahu li Yusuf fil ard, Mwenyezi Mungu alimpa umakinifu Yusuf katika ardhi. Yatabawwa minha haithu yasha, akawa anakaa humo namna anavyotaka, mpaka Mungu kasema hili la kummakinisha Yusuf katika ardhi, kukaa humo namna anavyotaka ni katika rehma zake. Na katika rehma za Mungu, Mungu asema nusibu birahmatina man nasha, humfikishia rehma zetu tumtakaye. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, hatupotezi wala hatupuzi malipo ya wenye kutenda wema. Wala ajrul akhirati khairun, na malipo na ujira wa akhira ni bora, lilladhina amanu, kwa wale walioamini, wakanu yattaquna, na wakawa na mcha Mungu. Hii ni Yusuf 56 mpaka Yusuf 57. Maana ya umakinifu, sisi tutakao umakinifu katika ardhi. Sikilizeni ufahamu wa Qur'ani na ufahamu wa matemko mazito kwenye mambo tuyatakayo. Atamkinu katika sharia ya wanavyoni asema, haisikiliza hivyo vifungu sasa na vitafsiri pole pole tu, sawa. Atamkinu katika sharia huwa sa'yul jaddu, ni kufanya kazi mzito, kwenda mbio sana. Kwenda mbio sana kwa kazi gani? Min ajili rujui lummati, kwa ajili ya umma kurudi, ila makanat alaihi, vile ulivyokuwa, minasultati, kutokamana na nguvu, wanufudhi, nufudhi ni kupitisha mambo, walmakanati, na daraja, fi dunia nasi, katika dunia ya watu. Ndio maana umakinifu vana. Maana umakinifu ni watu kwenda mbio kuregesha umma ulivyokuwa, kutokamana na nguvu zake ulivyokuwa nazo, upitishaji wa mambo, daraja yao katika dunia hii ya watu. Ndiyo maana ya at-tamkin walivyozungumza wanasharia. Asheikhu Dr. Ali Abdul Halim kwenye kitabu chake ambacho kinajulikana kama Fiqhul Mas'uliya, kwenye Fiqhul Mas'uliya safha 358, doktora asema Umakinifu katika ardhi huwa alhadafu alakbaru, ndilo lengo kubwa. Likulli mufradati alamali min ajli lislam, kwa kila mtu kufanya kazi kivyake, mmoja mmoja, kila mmoja afanye kivyake kwa ajili ya Uislamu. Ndio maana kuleta umakinifu katika ardhi ni kila mmoja kwenda mbio kufanya kazi yake kwa ajili ya Uislamu. Hasikiliza ufafanuzi sasa, ili tusipate kushika janibu moja. Jamani, muombeni Mungu nkumi la mwisho hili tena, nkumi la mwisho kwenye siku lala salama, chembelecho kipindi lala salama, kufa kupona, hamna mchezo, kwa sababu hatujui tutazimaliza ama hatuzimalizi, na hatutaki sisi mtu ashike mkondo mmoja kwenye jambo la uelewa mikondo mingi, au sivyo? Ushishie mkondo mmoja tuwekana kijuni cha pwani, umefahamiana? Ukaacha mikondo mingi ambao yote hutumika katika kutufikisha malengo ya nusra na malengo ya tamkini. Wewe ukaushishie mkondo mmoja, kishindo kikupete, hujichambui, hujielewi. Lakini kila tutakavyofafanua kisha tutavachilia na dua. Ikiwa nitaufiki ya Mungu mutafikiwa, kima sitaufiki ya Mungu, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Mungu akintakia khairi mtu mpa fahamu katika dini. Ikiwa hutaki fahamu katika dini, bedha si khairi. Hatuwezi kupigana na maji ya mjao ya Mungu, tutaata hukumu yake na kadha yake. Sikiliza maneno, kila mtu atende kwa ajili ya Uislamu. Fad'awatu da'wa, hii da'wa bikulli marahiliha, kwa marhala yake yote, wa ahdafiha, na kwa malengo yote, kwa sababu sisi hatuna malengo. Ikiwa sisi Waislamu tuna malengo, ukienda State House una malengo, lengo liwe ni Uislamu. Ukiingia kanisani iwe malengo, lengo ni Uislamu. Ukiingia holini iwe malengo, lengo ni Uislamu. Hatuna malengo yoyote, alaysa kadhalik? Hatuna malengo yoyote. Huenda tukimbirimifu na sauti nyingi na maneno mengi na ukosefu wa nidhamu mwingi kwa vijana, mpaka sasa umekuwa hawana Uislamu wala nguo waloivaa ambao nguo ya Uislamu, kwa sababu ya kule kukosa kwao malengo. Dawa kwa marhala yote na kwa malengo yote na kwa wasaili zote. Wasaili katika fikhu nasri wa tamkin, Dr. Muhammad Muhammad Sallabi asema usiache fursa yoyote katika dawa, hata katika kushiriki katika idhaa. Ndipo nikashiriki kwa kipindi kirefu mimi kwenye idhaa ya KBC. Nilikuwa kwa idhaa ya KBC miaka mingi sana nikijibu maswala kwenye kipindi kinachoitwa Ukumbi wa Kiislamu. Kisha wengine wakachukua nafasi, barakallahu fihim, sijui kama kinaendelea ama kiendelee. Baada ya hapo nikashiriki kwenye Radio Salam kwenye kipindi cha kwanza kinachoitwa Saatun al-Islamia, saa ya Kiislamu. Ikawa hii niko kwa hewa moja kwa moja, watu wanauliza, mimi nikijibisha, mpaka kisha ikageuzwa kipindi kikaja Aljawabul Kafi, kenda nacho na nikabaki katika radio kwa muda niliobaki, alhamdulillah, halalan tayyiba. Sawa tena kuweko katika Radio Salam, tena sawa kufanya dawa katika Radio Salam. Wacha kwenye Radio Salam, hata katika radio ya Sharon inafaa mtu kufanya dawa licha Radio Salam, KBC, KTN, NTV, Asharoni. Hata Ibilisi akifungua idhaa akisema vije vipindi vya Kiislamu, kupenywa vipindi vya Kiislamu pia inafaa. Alohodari uwanja huu aseme haifai kwenda kufanya dawa Radio Salam, haifai biri huu uwanja iko zaidi. Hela mtu akinaishi hapa kama kijana nshupavu hodari mwanajihadi, anaambieni haramu, kisha awe chonjo kwa kusuka siligi za dalili, asiwe chonjo kusuka hamasa za kipumbavu. Anipe dalili ya kutofaa shekhe yote kwenda Radio Salam, biri challenge. Na niwaambia miaka mingi, lakini nyinyi ndhuafa ujubanau, madhaifu, waoga, hamwezi kukabili mtu uso kwa uso. Radio Salam haifai mtu kushiriki Radio Salam. Radio Salam Ilinshika Habib, hata ikinshika Abu Bakar Siddiq. Endeni kwa masala kwa mizani ya kidini, musende kwa masala kwa mizani ya kihawa. Tumeelewana sasa? Iko uwazi zaidi ya hiyo? Hakuna uwazi. Alohodari tena, niko serious. Na mtu asiingie katika uwanja kikora, aingie katika uwanja kidalili. Mimi nasema katika wasailu da'wa, nenda hata katika Radio Sharon Israeli, bora aseme tu kuna program hapa za Kiislamu twataka zipenye, mashehe walale mbele, au sivyo? Hakadha huwa da'wa. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Uislamu wa mtu ni wa mtu mwenyewe, hata akiingia katika shimo la choo. Uislamu wa mtu ni Uislamu mwenyewe, hata akaingia katika kongamano la makafiri. Uislamu wa mtu ni Uislamu mwenyewe, hata akaingia kanisani. Fal umuru bimaqasidiha wal a'malu binniyat, hadha huwa almanhaj. Kwa hivyo acheni mambo ya kukufurisha mashekhe ambao hivi sasa wako Radio Salam. Mimi bado tu napumzika na ni kipindi kirefu sijaenda, lakini kimaliza kupumzika nitaenda tena kumsaidia Sheikh Rajab Ndaro hafidhahullah, ambao amekishikilia kipindi cha Jawabul Kafi, analeta faida kwa ummat alislam. Akiwa na matatizo kidogo atamwambia pumua kidogo rafiki yangu, wacha mimi nitaunganisha. Kichoka kidogo mimi taacha, tamwachia Sheikh Rajab Ndaro. Watu wajua malengo kwa sababu wasomi, havendi mambo kimbirimifu na kiuhunihuni kwa mafatwa ambao hata ukitafuta katika vitabu vya kishetani na vitabu vya Freemason huzipati dalili. Sawa jamani? Nimesema nimeamua kufanya hivyo kwa sababu siku nilizobakisha kufa nchache mimi bwana, chache sana. Ndipo pale niliposema katika mimbara, sitaki niende akhira na dukuduku la mtu yoyote. Kenda akhira mtu kama amenitukulia dukuduku ndiye na Mungu wake atakwenda kunidai kesho yaumul kiyama, lakini mpaka sasa navuta pumzi, siwezi kukupa fursa kuleta ukora katika dini. Yafaa kwenda Radio Salam ndugu zanguni, yafaa kwenda Radio Rahma, yafaa kwenda Radio Sharon, yafaa kwenda Radio KTN, yafaa kwenda idhaa yoyote. Wataka usomi kwenye hilo, Fiqhu Nasri wa Tamkin lidoktor Muhammad Muhammad As-Sallabi. Kakisome kitabu mwanzo mpaka mwisho, uangalie namna watu wanaopanga siasa ya kuleta nusra na siasa ya kuleta umakinifu kwa miangaza ya vitabu vya sheria, si miangaza ya kimbirimifu na miangaza ya kihuni. Ndipo hapa akasema fad'awatu bikulli marahiliha, da'wa kwa marhala yake yote, wa ahdafiha, na kwa malengo yote, wa wasailiha, na njia zake zote, mkanda huo. Wal harakatu, na haraka. Haraka ni hizi haraka watu ikuchemka hawa haraka. Wa kullu ma yattasilu biha, na kila chenye kuungana na haraka, min juhudin, kupitia kwa juhudi, bidii, wa a'mali, na kazi, wa tandhimu, na mipango ambayo yote yamekosekana. Haya ninaweza tafsiri ndugu zangu kwenye mwezi 20, kwenye kumi la mwisho ile la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Billahi aqulu lakum, ni yote yamekosekana, hakuna tandhim. Kisha wama yastahdifuhu fi da'wa wal haraka, lengo ambalo umelilenga katika harakati zako na katika dawa yako ni plani hiyo, huchorwa wanangu. Kisha akaenda namba 3, watarbiyatu, na malezi, bikulli abadiha wa anwaiha, malezi kwa umbali wake wote na kwa sampuli zake zote, wa ahdafiha, na malengo yake yote, wa wasailiha, na njia zake zote. Watu wawe na tarbia, na nasema nikikariri mpaka nimechoka. Leo shababuna hawana tarbia, shababuna hawana tarbia. Tarbia huvutia pia katika dawa, au sivyo? Tarbia huvutia katika dawa, lakini angalia watu hawavutike katika dawa. Msipeleke kwa maduati peke yao, pelekeni na tarbia kwenu mabarobaro ambao hamna tarbia. One, huna tarbia, nenda kwenye kioo tazame kitwa chako ulivyochinja, si tarbia. Huna tarbia, angalia shikio lako, wewe ni mrembo, pengine umeweka kipuli. Angalia mkono wako, Umeweka kijipete cha dhahabu ama umeweka bangili ama umeweka mkufu, ni tarbia hizo, ni tarbia. Ndio kufikia kwenye malengo ni hayo. Tuwekeni mambo wazi, bihaithu, kwa namna la yakhtalifu ala dhalika alhadafi alakbar, lisitofautiane hilo lengo kubwa, ahadun, yoyote, min alamilina, katika wenye kufanya kazi, min ajili lislami, kwa ajili ya Uislamu. Angalia kila mmoja kwa upande wake, lakini lengo ni Uislamu. Kullu alamilina, wote wenye kufanya kazi, mahma ikhtalafat baramijuhum, namna barnamiji zao zitakavyohtalifiana, lakini tu bisharti an takuna hadhihi albaramiju, kwa sharti ziwe barnamiji hizi, walkhutata, na ile mipango iliyopangwa, nabiatan min alqurani wasunnati almutahhara, imetumbuka kwenye Qurani na sunna tahara. Walaysa fiha shay'un, iwe kwenye hizo barnamiji na mipango hakuna chochote ma yughdhibu Allah, chenye kumkasirisha Mungu. La yastati'una an yakhtalifu, hawawezi kukhtalifiana, fi anna tamkina, kwamba huku kupacha umakinifu, lidini llahi fil ardi, kwenye dini ya Mungu ardhini, huwa alhadafu alakbar fi kulli amalin islam, ndilo lengo kubwa kwa katika kila kazi ya Kiislamu inayofanywa na Maislamu. Wajua haya tumeyatoa wapi? Tumeyatoa kwenye safha 358 katika kitabu kinachoitwa Fiqhul Masulia. Fiqhul Masulia ni kitabu kinachoeleza ufahamu wa masulia. Masulia ni ufahamu wa majukumu. Je, majukumu ufahamu wake ni upi? Vitabu hivyo vimepangwa vyote vasaidia kuleta nusra na kuleta tamkin kwa wenye kuzidarisi kitaratibu taratibu. Kisha asema hatta yakuna sultanu din, mpaka iwe nguvu za dini alislami ya Kiislamu, ala kulli dini, ziwe juu ya kila dini, wa nidhami, na iwe nidhamu ya dini ya Kiislamu iko juu ya kila nidhamu, kwa sababu ndilo lengo la Mungu. Lengo la Mungu ni kwa kuwa Mtume Muhammad kutumwa ni dini yake iwe ishinde dini yote, au sivyo? Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli, hii liyudhhirahu ala dini kulli, ni lazima hata haraka at-tanzim zote ziwe juu ya kuweza kushinda harakati zote, kwa sababu lengo ni nusra ije na lengo ni umakinifu uje. Tayib, wa hadha at-tamkinu, asema walhukmu bihadha ad-din ala albashariyati kulliha, na kuhukumu kwa dini hii kwa viumbe vyote. Wa hadha at-tamkinu, na umakinifu huu, yasbiquhu al-istikhlaf, ndio kisha huchanguliwa na istikhlaf. Istikhlaf ni kule kuja khalifa. Walmulku, na utawala, wasultanu bimaana moja. Wayaqibuhu baada dhalika, hufuatia hilo, amnun baada khaufin, amani baada ya hofu. Wewe unafikiri amani kwa nchi huja tu shekhe? Umakinifu kwa nchi huja kweli kweli? Sio mchezo. Shati mipango, tena mipango iliyoiva, si mipango miviti miviti ya vachova viti. Mipango iliyoiva ilopangwa mezani kwa ushauri wa kina, na ushauri usikhalifu kitabu cha Mungu wala usikhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ati twataka kuipundua Kenya hivi sasa tuifanye nchi ya Kiislamu kwa mipango feki feki hii inayofanywa na vijana. Subutu wafanya mchezo. Kwani Kenya yeye mwenyewe imelala au nchi yoyote ya kikafiri imelala? Haikulala, ina uyun, ina majasusi ya hali ya juu, na majasusi kwenda kuweza mpaka kutiwa kati ya gurupu la vijana ambao hawajielewi. Wao huona kishindo, tawala utawala, nusra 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 nusra, kumbe wao ndio wanaripoti kila kitu. Masala ya tamkin, masala ya nusra si masala ya kuzungumzwa tu hapa watu kushabikia, kupiga mikelele, kisha kila mtu akaenda katoka akaenda kalala au kenda maskani ukazungumza kwa basi tushatekeleza wajibu. Ni mambo yanataka mikakati, na hii ni dini, lazima tuifuate dini itakiwavyo. Tayib, haya yako katika Fiqhu Da'wa ila Allah, juzu ya pili, safha 713 mpaka 714. Ustadh Muhammad As-Sayyid Yusuf, sikiliza Ustadh Muhammad Sayyid Yusuf Asema ukitaka kuleta nusra na tamkin, kwanza kwa haya dirasatul asbabi allati, kwanza ni kudarisi, kwa maana kusoma sababu ambazo addat ila zawali tamkini, zilizopelekea ule umakinifu kupatikana, anil ummati lislamia, kwa umma wa Kiislamu. Maana wataka kuleta utulivu, lazima utafute sababu zilizoondosha utulivu. Mwataka kuirudisha Mpeketoni nyinyi, si ndio? Hii. Kwanza someni sababu iliyofanya Mpeketoni itoke, au sivyo? Ni unena tu. Hizi si ndocho za ntana. Tunataka kuregesha ardhi zetu zote. Darisi kwanza, usome usiku na ntana, ardhi zilitoka vipi? Basi kwa sababu tukujua namna zilivyotutoka, ndio tufanye mbinu kujua namna kufanyaje kuziregesha, au sivyo jamani? Uwanja huko usende ukasema kwa maskani kisha. Tayib. Sasa haya ni maneno ya wanavyoni waheshimiwa wanaopanga ramani ya kuleta nusra na tamkini, ni kusoma sababu ambazo zilisababisha kuondoka umakinifu kwa umma wa Kiislamu. Walmuqawamati allati, na yenye yale mambo yenye misingi ambayo turji'u al-umma ila tamkin, misingi hiyo itarudisha umma kwenye umakinifu. Wal awaiq allati, na kusoma vizuizi ambavyo ta'taridhu al-amala litamkin, vizuizi hivi vitaingilia kati kwenye lengo hili la watu kuleta tamkin. Wa dirasatu tabi'ati tariqi, na kuidarisi kusoma ile tabia ya barabara ila tamkini ya kukufikisha wewe kwenye umakinifu. Wakadhalika almubasharat, kusoma yote ambayo ni ya bishara ala hadha tariqi, ya kukufikisha kwenye barabara hii. Wadhalika kulluhu, angalia huyu bwana asema haya yote Ustadh Muhammad Said Yusuf, haya yote fi dhawi alqurani alkarim, kwa miangaza ya Qurani tukufu, maa alisti'anati bi ahadithi nabii alazim, pamoja na kujisaidia kwa hadithi za mtume mtukufu mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Haya ukiyataka, pana kitabu kinaitwa At-Tamkinu lil-Ummati al-Islamia fi Dhawi al-Kitabi al-Karim, safha 13. Hebu tumwangalie al-Ustadh Fathi Yakin. Huu Ustadh Fathi Yakin na yeye asemaje kuhusu masala kuleta umakinifu duniani? Asema bulughu hali minan nasri, ni kufikia hali ya kutokamana na nusra, wa mtilaku qadari min alquwa, na kumiliki kiasi cha nguvu, wa hiyazatu shay'in min as-sultati was-sultan. Alhiyazatu walivyotutafsiria wanavyoni ni asairu ruwaidu. Alhiyazatu asairu ruwaidu wasuqu layinu. Asairu ruwaidu ni ule mwendo mdogo mdogo, kama vile Mungu alivyosema katika Qurani, famahilil kafirina amhilhum ruwaida, yani mdogo mdogo tuwape muhula makafiri, lakini iko siku ambayo Mungu atawachia mikononi. Sasa kuleta nusra na kuleta umakinifu ni kufikia hali ya kutokamana na ile nusra, kumiliki kiasi cha nguvu na mwendo polepole, ili ufikie katika as-sultatu was-sultan, ufikie kwenye ile power na ufikie kwenye ule utawala. Kisha si tu akasema Ustadh Fathi, wa ta'yidul jamahiri, kupata support kwa watu, wal ansar wal atba. Al ansari ni wale wenye kunusuru hiyo haraka, wal atba ni wale wafuasi wa hiyo haraka. Wa huwa, na hilo, launun min alwani tarsikhi fil ardi, ni sampuli katika sampuli ya mtu kuthubutu katika ardhi, wa uluwi shani, na ni sampuli katika mtu kupata daraja ya juu ardhini. Haya yaangalie hata mbali katika vitabu, ikiwa una dasturi hata kusoma magazeti ya Kiarabu haya ambao huja kila mwezi kila mwezi kila mwezi, utakuta nakala hizi pia hutiwa Ili mwenye kulipitia hilo gazeti pia aone ufahamu wa kuleta umakinifu, basi hebu soma hicho kipande ili upate dira. Majallatul Mujtama al-Adad rakam 1249, haya makala yametajwa masala ya tamkini. Kisha kuna kitu kinaitwa shurutu tamkini, marahilu tamkini, sifatu jili tamkini, ahdafu tamkini. Shurutu tamkini moja, marahilu tamkini mbili, sifatu jili tamkini tatu, ahdafu tamkini, malengo ya tamkini nne. Masharti ya kupata umakinifu, marahil, daraja utakazozichukua mpaka upate umakinifu, sifa za ile jana ndio tegemewa ya kuleta umakinifu, malengo ya umakinifu. Mambo madogo jamani. Haya, tuende katika shurutu tamkin. Qur'ani tukufu imeshiria kwenye aya zake katika sharuti za mtu kupata umakinifu. Moja, sharuti za kupata umakinifu, al-imanu bikulli maanihi, ni kuwa na imani, tena imani ya maana yake yote. Ukitaka imani ya maana yake yote, tafuta vitabu vya akida chungu mzima. Ukitaka vitabu chungu mzima vya akida vya kukufunga wewe na tauhidi, nenda zako kwa internet, andika tu vitabu vya akida za shekhe untakaye, zitakuja vyote. Ukiweza vichapishe, ukiweza viagize, ili usome kwanza imani kwa maana yake yote. Imani kwa kuna ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, basi imani kwa maana yote. Na ukitaka imani kwa maana yote, usikose qiyamul leili, kisha salatul fajri jamaa. Hapa mwanangu mmoja Bahero ana mada anaziendesha. Kwa hivyo Sheikh Bahero kazi amefanya hajafanya? Mungu aitakabali hii kazi. Angalia, anazungumza anafahamika, na naweza kumwacha pahala popote akafahamika, na kila mwanafunzi alotoka kwa imani kwetu inshallah ataelimika. Na tuna kikosi kamili alhamdulillah katika mashabab ambao ni mashababu wataalamu walosoma, pahala popote naweza kuwapeleka na wakaleta muamko na wakazungumza sharia. Kwa hivyo ombi langu mimi, ombi langu jamani, kwenye kumi la mwisho, naiomba grupu O irudi nyuma. Ile grupu O ambao haina alifu haina B irudi nyuma. Wenzao mabarobaro tayari wasomi hawa watawasaidia katika kusoma, na wawe nao waive kiharaka kwa misingi ya usomi. Grupu O, karibuni sana. Kwa hivyo kwanza imani kwa maana yake yote, wa bikafati arkanihi, na kwa rukuni zake zote. Imani ina rukuni zake. Wa mumarasatul amali salih, kisha kusimama kutenda amali njema, bikulli anwaihi, kwa sampuli zake zote. Fanya amali njema barobaro kwa sampuli zake zote, ndio sharuti la kuleta umakinifu. Walhirsu, na kuwa na pupa, ala kulli anwa'i lkhairi, kwa kila sampuli ya khairi. Sampuli ya khairi moja katika sampuli ya khairi ni alkalimatu tayyiba, alaysa kadhalik? Umeona kwamba kwa tukidarisi manhaji ya kuleta nusra na manhaji ya kuleta nusra ya kuleta tamkini, utakuta hatuna barobaro, hatuna barobaro, mvurugu tu lichende katika jiji la Mombasa. Maana kuna pupa la kila sampuli ya khair, na sampuli ya khairi mwisho ni hiyo, ukimuona mwenzako tu uwe unatabasamu na yeye. Lakini tukienda katika harakatul mujahidina huna fi baldati Mombasa, ukipambana nao huchia hasira, hufura. Achi ile kufura na hasira ndio msimamo katika jihadi. Someni. Achi ile kufura, yeye tayari honi msimamo katika jihadi. Kufura kumkasirikia mwenzako, kunchukana mwenzako, kumkasirikia shekhe. Shekhe akiingia katika matatu ushuka kwa mbio. Ilikuwa haitaki hivi, mwafundishe takiwavo. Ilikuwa inatakiwa kama ile gari ambayo hata iliwekwa kwa mtandao kuonyesha hali ya makafiri jinsi ambavyo wamekuwa na hofu ya Waislamu. Alhamdulillah. Ni vipi? Siku moja gari likapaki, wanawake sehemu yao na wanaume sehemu yao kwenye sehemu fulani.
Dereva mwenyewe amepoa pale, injini na nguruma, ungojea ijaze, alishtue. Mara kangia jamaa na kibegi hapo. Ile kisiku hizi hata mabarobaro kila anayetembea atamuona na akangia ndevu nyingi kweli kweli na nisfu saq. Akaingia kwa ile basi naye akaketi. Wallahi hana hisabu zozote. Hisabu ni kwamba kwa hukimbilia mwenyewe amechelewa, ametoka kazini amechelewa, ataka kufika nyumbani kwake kwa haraka. Hana hisabu zozote zilizopigwa na watu wa basini. Basi maskini hako aliketi, akiketi akachukua kitabu chake, akawa husoma soma soma, huingojea gari kuondoka, haiondoki. Hataki inywa kitwa, akitazama mbele kwenye steri ni gari hunguruma, dereva hako. Akigeuza kitwa huku hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, ameatiwa yeye gari kimya. Kumbe kule kule walopicha barabarani kumuona ameingia, walitumia na message upesi upesi upesi, kwa masekondi hakuna gari, hakuna ukwaju hapo, hakukuwa ganwa shekh. Watu walishuka walishuka walishuka, walimwatia ule kijana peke yake, mbona mmekuwa kana mwanga mimi ule naye kwa uoga shekh, mbona watu wote wameniatia mimi gari? Na yeye akashuka. Taka ushuke, vachu vashuke gari hivyo. Si shekhe maskini ameingia kwenye matatu ndo zake kushuka King'orani, mwanaharakati na yuko kwenye stage akisimamisha gari, akiingia huko shekhe fulani huyo akafanya nini? Haiendi hivyo jamanini, haiendi hivyo mambo, haiendi hivyo. Turekebisheni mambo inshallah, mambo yapate kurekebika ili tupate kusonga. Tayib. Kwa hivyo mtu awe na sampuli zote za kheri, japokuwa kwa kilima kizuri ambacho sadaka na kutabasam. Vile vile wasema wa amma lawazimu istimrari tamkini fihi, ama yenye kulazimu kuendelea kwa mtu kupata umakinifu. Moja, kwanza ikamatu swalati, kusimamisha swala. Mabarobaro waswalio na wasioswali, namba kubwa ni ipi? Semeni kozuri, namba kubwa yamewekwa katika kitabu, si maneno yangu. Katika vile vile lawazimu istimrari tamkin, itau zakati, ni kutoa zaka. Ikiwa barobaro wako vijana wangapi ambao wameinukia, Mungu kawafungulia milango ya khair. Kwa nini wawe hawatoi zaka? Kutoa zaka ni kukuza mujtamaa, ili kesho ukitoa zaka, kesho kukitakana maandalizi, kwatakikana kununuliwa kitu fulani, kwatakikana kusaidiwa mujahidina fulani, tayari ushajipa kozi za kutoa kwenye fungu la zaka. Basi na pahala popote ukitakiwa kutoa utafanyeje jama? Katika shurutu istimrari tamkin. Wa ta'atu Allahi war rasul sallallahu alaihi wasallam, na toa ya kumtii Mungu na kumtii mtume. Mtii Mungu na kumtii mtume. Mtume amekwambia mwanamume ni haramu kujifananisha na mwanamke, mwanamke ni haramu kujifananisha na mwanamume. Amelaaniwa mwanamume mwenye kuvaa mavazi ya mwanamke na mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya mwanamume. Haya sasa angalia shababu wetu, tena wengine ambao ni watarajiwa, utakuta kwamba kuwa huvaa nguo za kike, wamejifananisha na wanawake. Dalili ya kwanza kujifananisha na wanawake ni ujasusi ukichacha, valoveka ndevu hunyoa ndevu, au sivyo jamani? Valoveka ndevu fanyeje? Umeamua kuveka ndevu, veka ndevu. We siku zote hata katika mobile yako huwa saa zote huangalia almujahiduna katika kila dunia. Ukenda kwa Afghanistan, umewaona Waafghanistani wanyoze ndevu mashababu? Umewaona? Mukenda katika internet nyinyi hunleta Usama, mwampenda nno Usama, wala hamukumpacha Usama. Jamani, mtu akijifananisha na mtu humuiga, kama hakumpacha kivyote asinkose kabisa. Ukijiita Abu Huraira kuwa Abu Huraira, ukijiita Hasanul Basri kuwa Hasanul Basri, ukijiita Abu Ubaida Abu Ubaida. Isiwe kama wachu wa tablighi. Wachu wa tablighi wanao desturi ya kuicha majina ya maswahaba. Tankucha nchu hujiita Abu Ubaida, ukiangalia vitendo vyake na Abu Ubaida tofauti ya mbingu na ardhi. Achi amemuiga Abu Ubaida kwa kuwa maswahaba walikuwa mara nyingi wako porini, wako majangwani, mtu takuwa ushishie bakora yake, ushishie gongo lake, Basi navo hivyo tu, wakitoka msikiti huu enda msikiti huu, basi takuwa kula nchu na gongo lake eti. Hata si hivyo, tunao makundi ya tablighi hufanya tablighi havana chama hiki. Ukiita Abu Ubaida kuwa Abu Ubaida, kuna Abu Ubaida Kenya wengi, Abu Ubaida tele Kenya, lakini mitakupa mfano wa Abu Ubaida mmoja tu, sintaji jina lake. Jina lake ni hilo mwenyewe hujiita Abu Ubaida. Abu Ubaida mmoja mwenyewe ni Abu Ubaida, yeye akitembea hutembea na bakora yake na nguo mpanjabi kama va Afghanistani zenye harufu za kuwa hufanana kwa mbalimbali na masahaba. Abu Ubaida huu kwenye kongamano moja, mmoja kajitolea katika kuchanga ng'ombe watakaosaidia wale ambao wanafanya lile kongamano, ili wape nusra na wageni ambao watahudhuria lile kongamano. Bwana Abu Ubaida alitoa shauri, ng'ombe 10 hawawezi kuisha hapa, wakichinjwa watano, watano tuwauzeni isaidie kundi. Rai ikasibu ng'ombe watano wakapigwa wakauzwa, kukalia fungu, ndio faida walopata kwenda kutoka kwao, kinyume na alofadhili. Alifadhili wachinjwe kwa kiasi cha safari zenu na kwa kiasi cha idadi ya siku zenu. Abu Ubaida ule Abu Ubaida wa Mtume hakujepa ng'ombe hata siku moja, hakujepa ng'ombe. Abu Ubaida hawa wana wetu vivi hawa maswahaba ambao ni maswahaba ambao katika vijana hawakupura watu vipoti kwa jina la ghanima. Hawa vidhi wetu kwa jina la jihadi hupora watu vipoti na masimu makubwa makubwa kwa jina la ghanima, kana ambavo Uislamu haukunena lolote kuhusu ghanima. Kisema hivi si vimuovu kusema kwa misingi ya sharia. Kwa hivyo ukijiita Abi Huraira, isitose Abi Huraira ukawa huenda kwa kuisoza soza na hukumuona alivyokuwa Abi Huraira huenda. Lakini tunajua tu mwendo wa kiswahaba, na Abi Huraira ni swahaba, ni wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna hauna. Waja wa Mwenyezi Mungu kina Abu Ubaida na kina Abi Huraira ni wale ambao hutembea katika ardhi kwa umakinifu na kwa utulivu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hapo ndivyo kina Abu Ubaida. Kwa hivyo ukijifananisha na sahaba jifananishe, kwa sababu ule sahaba mwalimu wako katika kuileta nusra na katika kuleta atamkin. Hebu tusongeni mbele tuangalieni mambo yanavyoenda. Innal istikhlafa fil ardi, hakika ukhalifa katika ardhi, watamkina lidini llahi, na kuleta umakinifu katika dini ya Mwenyezi Mungu, wa ibdala alkhawfi amna, na kubadilisha hofu kuleta amani. Wa'dun min Allahi ta'ala, hii ni ahadi ya Mungu aliyetukuka. Na Mungu jamani, ukhalifu wa ahadi, Mungu akhalifu ahadi. Matama haqqaqa almuslimuna shurutu, popote Waislamu watakapohakikisha masharti yao. Sikiliza Mwenyezi Mungu asema katika 55 mpaka 56 Suratun Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, ameahidi Mwenyezi Mungu kuwaahidi wale walioamini katika nyinyi, waamilu salihati, na kuwaahidi wale waliofanya amali njema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawafanya makhalifa katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyofanya makhalifa waliokuwa kabla yao, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na atawapa umakinifu wao ile dini ambao waridhika nayo, wala yubaddilannahum, kisha atawabadilishia wao, min ba'di khawfihim, baada ya hofu zao, amna, kuwa amani. Sharti ni yaabudunani, waniabudu mimi tu, la yushrikuna bi shay'an, wasinishirikishe na kitu chochote. Waman kafara ba'da dhalika, na mwenye kukufuru baada ya hapo, faulaika humul fasiquna, hao ndio mafasik waliotoka kwenye toa ya Mungu. Kisha alistikhlafu fil ardi inafuatia, wa aqimu salata, na musimamishe nini? Wa atu zakata, na mutoe zaka. Wa atiu rasula, kisha mumtii mtume, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Nur 55 mpaka 56. Hii ni katika shurutu istimrari tamkin. Moja, kifungu namba 1. Kifungu namba 2, marahilu tamkin, marhala ya wewe kupata umakinifu. Sikiliza, marhala ya kupata umakinifu na marhala ya kusimamisha dola ya imani lazima ifuatie marahil. Wanavyoni wameleta ufupisho kwenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusoma tarehe ya mbali ya wema waliotushangulia. Huenda ikawa katika sababu za marhala haya. Moja, kwenye marahilu tamkin kuna kitu kinaitwa marhalatu da'wa wa ta'rifi bilislami, marhala ya kufanya dawa na kuufahamisha Uislamu. Ndipo pale tukataka mashehe wajivurumize kwenye idhaa zote. Shekhe alipo idhaa yoyote aingie afanye dawa, kwa sababu kuna marhalatu dawa wa taarifi bilislam. Moja. Mbili, marhalatu ikhtiyari alanasir allati tahmilu dawa, kubeba yani marhala ya kuchagua anasir, yale mambo ambayo wewe utayachukua kuyabeba katika kuifikisha ile dawa. Hapa jamani, akasema katika marhala kwanza kuna kitu kinaitwa al-istifau. Istifa mmoja katika kututafsiria ni kule kujiamulia wewe kuwa msafi katika roho yako. Roho yako kwanza iwe safi. Quwwatu ruhia, kuwa na nguvu za kiroho. Alqudratu alaqliya, kuwa na uwezo wa kiakili, si venye lisha. Quwwatul badania, kuwa na nguvu za kimwili. Alqudratul harakia, kuwa na uwezo wa haraka, ni mtu wa exercise. Baada dhalika quwwatul intajia. Quwwatul intajia, kabla hatujafika mabarobaro ana mipangilio. Barobaro na ndoo yake ya maji ya tamu pale huuza saa 8 mpaka saa 12 huwa amefunga shilingi 200 riziki zake za halali. Barobaro hakuketi ovyo, amepiga vishindo kutembea katika kila kipembe cha Mombasa kupacha pahali ajishikize apache riziki zake za halali ndizokuwa tuhitajia hizi. Kwanza awe na kujitegemea mwenyewe, hakuketi takanusra takatamkin, basi huishia nguvu zake maskani tu, au kazi kubwa itakofanya ni kwenda kutukua udongo ukenda ukajaza kwenye shimo pale, kisha ukashika mkebe. Matatu ipicha on traffic sasa zitiwe shilingi shilingi, hiyo si kazi. Nenda katafute kazi ya halali pahala popote, haraka kwenye akili yako, na huku kuna mambo yako ambayo yakupa wewe nusra katika maisha yako. Mabarobaro wangapi wamekaa tu hawavuchi hawakokochi, na ndio mabingwa hao wana mbele katika haraka. Kisha kuna kitu kinaitwa marhalatul mughalaba. Marhalatul mughalaba ni marhala ya mughalaba. Mughalaba sasa ni wewe kushinda, utashinda tu. Marhalatul mubalagha ikasema ni aljihadul mutawasil, ni jihadi ya kuendelea, mapigano ya kuendelea. Alisraru ala muwasalati sa'i wa tariq, kuendelea katika kuunganisha ile barabara ya kukufikisha kwenye tamkin, siku zote huo umeifuata hiyo barabara. Na la tano ni marhalatu dhuhur, hapo ndio marhala watu kujitokeza wazi, sasa tushajiandaa kikamilifu, kwa hivyo ni mapambano peke yake. Ni marahilu tamkin. Namba tatu jamani, ni sifatu jili tamkin. Sifatu jili tamkin ni zile sifa za wale vijana ambao wataka kuleta umakinifu ardhini. Wazee ambao hawajiwezi kwenye haraka, japokuwa kuna wazee vijana alhamdulillah, lakini je, wale wasiojiweza wana hamu kutaka umakinifu wa ardhi kwa matumaini ya vijana. Je, sifa za vijana watakiwao kuleta umakinifu katika ardhi ni wawe na sifa gani? Sikiliza maneno. Moja, rabbaniyatun wa ikhlas. Kijana kwanza awe na sifa za rabbania, mcha Mungu na mukhlis. Ni kijana mcha Mungu na ni kijana mukhlis. Sifa za vijana wategemewa wa kuleta nusra na kuleta tamkini, jamani, ndiyo maana moja, rabbaniyatun wa ikhlas. Kwanza mtu awe mcha Mungu, kijana awe mcha Mungu, kisha awe na ikhlas.
Kucha Mungu kwajulikana, hofu itangia kati, kusimama kwa wema itangia kati. Ikhlasi ni kuwa mukhlis kwa ulifanyalo, hata katika kuhukumu uwe na mukhlis, hata katika kumpa mtu haki uwe mukhlis. Huu hapa alosema sawa, mpe haki yake. Huu hapa anavyosema makosa, mpe haki yake. Lakini siwe ati kijana wataka kuleta nusra na tamkini, shekhe wako hata kinena Mungu nkumi, wewe sema mezea mezea, hakuna wasiwasi kwa kuwa ndiye kiongozi wetu. La, mwenda vipi nyinyi bwana? Lazima ucha Mungu, lazima ikhlas. Na ikhlasi ni kuwa mukhlisi kwenye mambo yote, si mukhlisi kwa upande mmoja. Kuwa wallahi alazim, bado shekhe, mimi nasema hivyo bado, na anaosema tayari mimi nampa uwanja. Basi tu hamutaki kunifahamu, Mungu tawachia mayafahamu, munifahamu. Hamutaki tu kufahamu. Lakini eti masala rabbaniyatun wa ikhlas, rabbaniyatu wa ikhlas, unatakiwa kwanza uve muadilifu hata kwa wewe mwenyewe. Wewe ukifanya makosa useme mimi hapa nimemfanya makosa, kama nastahiki kuhukumiwa na nihukumiwe tu. Hamujui kwamba kwa kuna watu walikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullahi, nimekuja unitwahirishe. Hapo ndivyo watu ambao wana rabbania na hapo ndivyo venye ikhlasi. Mtume akamwambia, shekhe, akili yako iko sawa sawa wewe? Iko sawa sawa akili yangu bwana, nimekuja nimezini na nimebeba mimba mwanamke tena wewe, nataka unitwahirishe na kunitwahirisha mimi nataka nipigwe hadi ya kisheria. Mtume akawa humuondoa ndoa njiani wapi, mpaka akamwambia basi nenda kaile mimba yako. Akailea mimba mwanamke wa shani akainea. Hii ni kisa hii ambayo inajulikana kana Al-Ghamidia kama sikukosea, na mwanamke mwingine. Mpaka alipozaa alikuja naye, ya Rasulullah, inshazaa nimekuja unitwahirishe. Fanya matezo subutu, nani atafikia hapo shekhe? Achi uzini utoke barobaro, jana ulikula nyama sawa sawa na mrembo, achikisha leo nenda kwa mahakama ya kisheria, mwambie jaji, mmekuja taka kunitwahirisha, ataka rabani, ataka ucha Mungu, ataka ikhlasi. Hey. Mtume akamwambia rudi kanyonyeshe. Sikilizeni ahkam, na hatutaki kuficha ahkam ili tusipate laana ya Mungu. Akaenda akanyonyesha. Basi alifanya ajanja huu au alifanya akili, alinyonyesha akamaliza mpaka akahakikisha ule mwana mpaka kipande cha mofa aweza kufanya nini? Kukichafuna. Je, kija atanirudisha? Akaenda naye akamwambia Rasulullah, watakunyonya mofa aweza nitwahirishe. Maskini. Mtume SAW sallam akamtukua sahaba, nani atatukua dhamana ya ulezi wa huyu kijana? Chap chap, watu wako chap chap wa kutukua dhamana, kutukua ule kijana. Akamwambia haya sasa wewe nkutwahirishwa. Likatimbwa shimo kiasi ya kiuno, yakakusanywa mawe, akapigwa mawe, akapigwa mawe, akapigwa mawe mpaka akafa hapo hapo. Huyu Khalid huyu katika kuzisukuma kwake jiwe likamgonga huyu anayetwahirishwa, damu ilitoka kwa kasi ikamgonga Khalid, akatokwa na maneno ambayo ya kumuhusu kama kumkejeli. Mtume kamuonya, akaambia maneno haya, huyu toba yake alivyokubaliwa na Mungu, wakapewa watu wa Madina wote na itabaki tayari huyu kiumbe safi. Umesikia jamani? Hizo ndizo sifa za mtu kuwa rabbania na mtu kuwa na ikhlas. Leo sisi ikhlas iko wapi jamani? Aina al-ikhlas? Hakuna ikhlas. Ikhlasi ni kuwa tayari kutoka ushuhuda wa jambo, hata kama mamako na babako ndiye mkosa, wewe shahidi, usimame katika mahakama ya sharia, sema la, jaji, hapa mama kakosea, hapa baba kakosea. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ni bora kuliko mama na baba, na ndio wa kufanyiwa uadilifu. Wallahi, aya, simameni katika kutoa ushuhuda, hata kama nkujitolea nafsi zenu. Hiyo ndio ikhlasi. Laweza kupatikana hapo? Ni mangapi huyafanya ya makosa na tukala viapo, sivyo hatukufanya na tukashinda. Tusonge mbele. Katika sifa za jil, wale ambao wanaleta umakinifu, inatakiwa iwe na ashuuru bimaiyati llahi, mtu kuhisi kwamba uko pamoja na Mungu. Maiyat Allahi ni kwa kuwa wendapo Mungu unawe.
Sasa pale unapokuwa taka umeagana na wanawake wa siri siri, waogopa macho ya walimwengu, lakini wewe uhisi kwamba naogopa macho ya walimwengu, lakini Mungu wa walimwengu mimi huniona. Mbona tuenda kufanya uzinifu ati kwa kujificha ficha watu hatuone, wasituone? Mungu hakuoni? Barobaro wataka kuleta mabadiliko kwamba Mungu wakati wote uko pamoja na wewe. Ukivuta bangi zako Mungu anakuona. Ukila gati zako Mungu anakuona. Ukikakia tumbaku zako Mungu anakuona. Ukifanya jambo lolote Mwenyezi Mungu anakuona. Uhisi na kweli Mungu uko pamoja na inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ma'iyatullahi lazima uihisi kama kijana. Je, tunao ma'iyatullah? Hatuna ma'iyatullah. Ndipo pale kawambia Mujahid ataka bibi yake awe hupika amefunga jilbabu na ninja jikoni. Baada al-magharibi kuna harusi Islamic Center, yeye ndiye anayeongoza zishuri. Hey, mujahiduna jikoni apike kwa ninja, moshi wohungia mpaka afe jikoni. Ni msimamo mujahid, umwambia hapana, usivue, manake sitaki hata nzi aone uso wako. Nzi pia asione uso wako. Mara ikifika usiku wa maleli, mke wake hukesha. Hukesha ndiyo commander in chief wa Vishuri Win. Mupo? Iko wapi maiyatullahi hapo? Mujahidun fi sabilillahi, hana maiyatullahi. Mmoja uko kesini, una kesi, unaambi kesi yake ilisomwa iko vipi? Ana kesi, ameenda kushtakiwa, alikuwa nshirika yeye, hutembea na bibi za watu tu, na akivalisa takbiri ho katika msikiti, msikiti uchechema. La ya uchiteza shere hapa. Hapana, mutateza shere wengine. Piga takbiri msikiti biu. Niho ana kesi chungu mzima, hudandia tu yeye, hudandia tu, hudandia tu, hudandia tu, kana watu hakujaza matatu. Subhanallah, lirekebisheni, kuna mchezo hapa. Kuna shuuru bi ma'iyatillah, kuhisi ma'iyatullah. Sasa hapo huu hajui kwamba kuwa Mungu kwa pamoja naye, ndiye akawa hudengua tu wasichana watu, hudengua tu wasichana watu. La tatu katika sifatu jili tamkin, ghurabau fi hadhihi dunya, ni wao kuwa ghuraba. Ghuraba katika dunia hii ni lile ambalo utafanywa nalo mgeni ukubali, kwa sababu tuba lilghuraba, au sivyo? Na jamani, hii dini kuambiwa bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, Uislamu umeanza ikiwa ni dini geni na itarudi geni kama ilivyoanza. Si kwa kuwa Uislamu ni dini geni. Uislamu ulipotokea haukupata wenye kuipokea? Si Uislamu ulipokewa, ugeni huo ulitokea wapi? Ugeni kwa mambo na ufahamu. Kuna mambo ambayo ufahamu wako ni mwingine. Wewe ukipewa ufahamu halisi wa Uislamu utaliona lile jambo geni. Niliwapigia mfano na mara nyingi hupiga mfano. Ukiokota pesa hapo, ukija zichangazwe, watu wataliona ngeni hilo, ndivyo sivyo? Utaliona jambo geni, langalie hili limeokota 8,000 bwana, ati ameenda kumpa imamu azichangaze, ajua kwamba kwa imamu tazichangaza ama atazila yeye, taonekana jambo geni. Lakini leo kwambia ndo tupige mafungu Ramadhani hii, watu waenda katafute nguo za sikukuu, taonekana ehe, huyu mtu wa kisasa, huwa ameiva kabisa. Kwa hivyo lazima barobaro kwanza ajihisi hivyo. Si niliwatolea siku moja kisa katika mimbar anjamaa mmoja msikiti Nuru. Mkijua hicho kisa? Mkijua mkijui? Taib. Nilikuwa na ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, amefariki. Alikuwa na rafiki yake wakishirikiana katika mambo ya carving, kuchonga chonga vitanda. Ilikuwa kazi yao ni hiyo. Ni ndugu yangu kabisa, mama mmoja. Siku hiyo ndugu yangu akatoka na huyu bwana, wametoka kwenye banda lao la uchongaji wa vitanda, wakaingia msikiti Nuru kuswali swala ya dhuhuri. Kwa hivyo hicho kisa kilimfikia brother. Wakaenda wakashika laini ya choo. Alaysa kadhalik? Adhuhuri hapo. Huu ameshika mlango huu, huu ameshika mlango huu, atoka mbele. Sasa bwana, mmoja akitoka, huyu rafiki yake ndugu yangu akapata nafasi akafanya Akaingia. Na hapo alikuwa amesimama uki hivi, yani hucheza kiufupi namna mikojo ilivyombana. Alipoingia pup kufunga mlango, akiangalia katika ile flash pale kuna handkerchief ifurie kweli kweli. Basi kwanza sikojo, ndakuwa hana mikojo tena. Akaichukua ile handkerchief. Basi akifungua hivi kwanza, yeye aliona 1003. Basi alinyamaza kimya, alichukua kipanda ile nkoi wake akaja akatapika mikojo, wallahi bye bye. Hana mikojo ya jana, na alikuwa akicheza parade pale okay hivi, hawatoki hawatoki na kuwagongea watu lao. Sasa alipotoka ndugu yangu alikuwa shaingia, hawakupambana. Alikwenda viatu viko wapi? Hakungoja kukimbia swala ule, akavaa viatu akaenda zake. Hakupambana na brother kwa wiki nzima. Ule ana wasiwasi, hawapambani, haji kwenye banda, huu ni vipi? Akaenda nyumbani kumuulizia huko, hana wasiwasi, na hutoka asubuhi fanya kazi zake ustadhi. Mpaka alipoamua wata niende kakutane na ndugu yangu, ni vipi kitoka choni sikukuona hata kusala? Kambe nikupe habari. Hai ni baba. Nilipoingia choni bwana, kuna handkerchief pale, kikifungua pana pesa. Nilikimbia sikuzihesabu pale, nilikwenda kuzihesabu nyumbani kwetu choni tena. Kajifungia mlango, kizihesabu ni 80,000 cash. Akamwambia basi wewe ni mtu nzuri mno. Sisi huenda kibaruani pamoja kugonga. Ewe umepacha hizo nazo zinazoitwa rizqul ghafla. Basi sikukuona kwa jito, ha ni hivi, akanchia huku akintoa huku akinchia huku akintoa huku. Sasa umeona huyo alozichukua zile 80,000 ni mtu wa kisasa. Amepacha na kwake ataweza kukutolea aya. Kwani kuna makosa gani bwana? Si iko aya katika Qur'ani, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Mungu humruzuku atakaye bila hisabu yoyote, sio? Wewe hujui kwamba kwa Azhari pia kula mtu aliruzukiwa pesa na alonruzuku ni kurabu? Mambo ya Mungu bwana. Siwezi mimi kuyata ruzuku zangu. Basi nchoni ule alotoka ndio aloacha, hufaa wewe kwenda kumwambia ule oria, hii handkerchief ni yako, lakini hapo ulifanya ni wizi. Wewe uchutole kisa cha makurabu wa Azhari. Ni kweli, lakini ule alikuwa ni kurabu, hawezi kutukua zile pesa akaenda kuchangaza kwa makurabu. Pesa hizi za nani? Ni jamaa mmoja wa Azhar pale, kila alfajiri baada ya swala hutukua mkokoteni akaenda kutaraza maskini ya Mungu. Lakini umwambia ule mwenye mkokoteni kwamba kwenda kufanya kazi akipachacho jioni akaenda kulipia mkokoteni. Siku hiyo maskini tayari Mwenyezi Mungu akitaka kumuinua mja wake kwa sababu yoyote, haki bwana. Kwenda na mkokoteni wake pale, mara akishtuka amekuja kugongwa kichwa ba, na mwajua makurabu, ukishtuka umepigwa fupa shekhe. Akasimamisha kurabu, mbona hana adabu namna hii? Lakini sasa akiangalia mpakichi ya maziwa, hii mpakichi imechachiwa chachiwa kwa rubber band hivi, kana ile mfano wa wale waraibu wa tumbaku. Manake wakiaji tumbaku yani wakiaji tumbaku vitu vyao vya kuhifadhi tumbaku ni nini? Tamuona mtu ameikunja tena mpakichi ndima bwana, lakini kaikunja sasa takutoa humu, akikundua hilo mkono akiuchia tauchia mpaka unge ndani, akitoka mkono wote ntumbako. Mwafahamu wakiaji tumbaku. Haya basi, akashika maskini, akaenda akatukua ile pakichi, akasema pia sina haja ya kuifungua hapa, naona kidogo nzito nzito. Alifungua kidogo tu, kapiga jito kwa mbali, akaona hivyo hivyo 103. Alirudisha rubber band, aliichia, alikwenda paka kwa mwenye mkokoteni. Akamwambia, rafiki yangu, mkokoteni wako huu. Ule bwana pesa, mbona mapema? Ah, wacha bwana, sisi kisikii vizuri hata nikapumzike. Matezo na sinti. Matezo na sinti. Husiki uzuri hivi sasa umetukua mkokoteni ukava huvucha kwa kasi zako. Hakuna wasiwasi inshallah. Lakini pia sio kwamba kwa sisi ni lazima tuinuane. Takupa vile vile. Takupa vile vile pesa. Basi sawa, akaenda zake nyumbani. Akaenda zake nyumbani kweli, akifungua hivyo hivyo 60,000. Basi akarudisha mkokoteni mwenyewe, akaanza anza biashara zake hapa na pale. Ule mambo ya mikokoteni aliisha. Tumefahamiana sana. Sasa mwenye kupata pesa eti kuzirudisha ama kuzichangaza ataonekana huu ni gharibu, ni mtu mgeni huu. Lakini usasa ni kuketi kupiga mafungu. Alaysa kadhalik? Tayib. Haya. Kwa hivyo katika sifa za wenye kuleta umakinifu ni lazima Wahisi ghuraba fi hadhihi dunya. La nne, tulabu akhira, mabarobaro wawe ni watu wa kutaka akhira. Wao harakati zako zote wanataka akhira. Isiwe wao ni kutaka mabadiliko, lakini mabadiliko ni kuonekana katika barabara ama kuonekana katika mji ya kuwa wao ndio wenye vifua. Hapana, lengo lao liwe ni lengo la akhira. Na barobaro ambaye lengo lake ni akhira, hata sura zake huwa ni mbali, ndugu zanguni, wa mambo yake yote ameyaweka pamoja. Sifa za tano katika sifa za jili ya wale ambao wanaleta umakinifu na nusra ni awabuna tawabun, ni wale wenye kurudi kwa Mungu na ni wale wenye kutubu kwa Mungu. Haya ni mambo matano kwenye kifungu cha tatu kwenye sifatu jili tamkin. Niruhusuni nisimame hapa insha Allahu taala, kulingamana na kuchoka. Akipenda Mwenyezi Mungu kesho, nne ahdafu tamkin. Tukitoka kwenye ahdafu tamkin itakuwa hakuna jambo lengine. Jambo lengine sasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaleta yale ambayo tayari yeye ameahidi, maadamu sababu zake zimefanyeje, zimekamilika. Na katika hiki kifungu cha nne ambacho ni kifungu cha nne kumalizia hii mada kwenye ahdafu tamkin, nitazidisha na maalumati mengine niliyoyaacha kwenye hii bahthi kwenye hiki kitabu cha Fiqhu Nasri wa Tamkin, ili tukamilishe muhadhara kamili wa kesho insha Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama una swali moja mbili uliza chap chap kulingamana na hali ya muda, tupate nafasi ya kujipumzisha. Naam.
Mmoja auliza maana ya manhaj, kisha nyingine auliza kama wewe ni mtu wa dawa, dai kisunna, lakini una muamalat washirikiana na maibadhi yao mashia, wafaa usikize ufuate,
Kwanza manhaji maana yake ni at-tariq, ni barabara. Mafhum? Tukisema manhaju rasulillahi ni barabara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lazima sisi manhaji yetu tukiicha ni manhaju ahli sunna wal jamaa au manhaju salafiyati saliha, huwa ni ile manhaji ya Mtume ambao ni maana alaihi wa ashabi. Kwa ufupi, na temko limepelekwa sana katika kutafsiriwa kwao na wanavyuoni kwenye mustalahati zao. Ikiwa wewe ni mtu wa akida au sivyo, na hapo hapo unashirikiana na mashia, bado hujaamua kuwa mtu wa akida. Kuamua kuwa mtu wa akida, huwezi kushirikiana na mwenye shaka na wahi, huwezi kushirikiana na mwenye shaka ya maswahaba kuwa walimuhini Mtume na mengineo kati ya maovu yalojaa kwenye vitabu vya kishia vinavyohtalifiana na manhaji sawa ya Mtume na maswahaba zake. Kwa hivyo huna haki ya kushirikiana na wallahu.
hata kama lengo lako ni la kuvuta upande wako, hata kama lengo lako ni la kumvuta.
Naam, al-umuru bimaqasidiha. Ikiwa malengo yako ni Uislamu, nishachangulia kusema popote uendapo Uislamu uweko kifuani kwako, na popote uendapo lengo liwe ni Uislamu, hapo hatutaweza kukupatiliza kwa fatwa. Naam.
Anasema maibadhi, si shia, ibadhi, maibadhi.
Unaweza kushirikiana nao kwa hadi ya kile ambacho hatukuweza kukhtalifiana nao katika manhaj, kwa lile ambao lina mukhalafa na manhaju Rasulillah, utawakhalifu na huku unawafanyia dawa. Kwa sababu angalieni jamani, nafikiri tuliafikiana kitu kimoja Waislamu, tuliafikiana kitu kimoja. Mtume katika swala asema sallu kama raaitumuni, au sivyo? Swalini kama mlivyoniona mimi nikifanyeje. Sasa hebu mimi na nyinyi katika kuielewa swala ya Mtume, na zimetoka vitabu chungu mzima vya kuieleza alivyoswali Mtume kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu kwake, au sivyo jamani? Albani ana kijitabu chake, Muhammad Saleh Uthaymeen ana kitabu chake, Sheikh Ibn Baz ana vitabu na wanavyoni wa chungu mzima. Utakuta kuwa ukisimama kuelekea kibla, jambo la kwanza wafanyaje waswalina? Jambo la kwanza mwafanyaje? Naam, ha?
Utafanyaje? Takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni takbiri ya kufungia swala, sio? Ukisema Allahu Akbar kisha mikono unafanyaje? Ndivyo sivyo? Kwa hivyo unafunga mikono. Kwa hivyo kwenye swallu kama raaitumuni usalli, ni Mtume kapokewa kwenye swala yake kufunga mikono. Itakuwa wewe ukiswali ukiacha mikono, itakuwa umemukhalifu Mtume, kumkhalifu Mtume. Hakadha. Hakadha. Sasa hapo sitaki madhehebu. Unaambia lakini hapa pana madhehebu kadhaa, pana madhehebu kadhaa. Sisi tunaangalia madhhabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyotufundisha sisi kuswali, au sivyo? Naam. Wamemaliza? Kuna swala jamani? Akipenda Mwenyezi Mungu. Wana kitabu hata mmoja aliniletea, lakini sijapata wakati wa kukisoma kwa sababu pana vitabu vingi vya mambo mengi ya faida nyingi. Sasa ndio ninacho, nataka kukikalia pia nkisome, niwaangalie wamepenya kwa wapi. Lakini hata kama wamepenya, kuna kama ashabul madhahib wako kama ashabul madhahib al-arba, lakini juu ya yote hayo wao wamekwambia juu ya lile tuliloendea kwenye jitihadi yetu, idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi la yanbaghi li ahadin an ya'khudha bikalamina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu innana nahnu banu adam nastati'u an nara ar-ra'ya al-yawm wa natrukahu ghadan wa nara ar-ra'ya ghadan wa natrukahu ghadan kullun yusibu wa yukhti illa sahiba hadha al-qabr. Kila mmoja hukosa na kupata isipokuwa mwenye kaburi hili. Kalishiria kaburi la nani? Kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Lakini hata tukirudie pia hichi kisi nini, tuangalie wametegemea wapi, lakini juu ya mategemeo yao khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam ustadh, Lazima katika masala kuzikwa, uzikwa mpaka kwenye shingo ama kwenye kiuno, mikono akaachwa kae kajisaidia kwa maana.
Naam. Huachwa, hawezi kufanywa kuwa kutiwa na mikono yake hivi kama anavyofanya Basharul Asad
Kwa hivyo sio kwenye kiuno.
kabisa, kwa sababu unaambiwa hata ukiua kule kuua kwako kufanye kuzuri. Lakini sasa useme tamzika na mikono yake hapa, awe katika kupigwa mawe hawezi hata kufanya hivi, hawezi hata kukinga hivi, sivyo? Hukumuua kiuzuri, umefanya unyama. Na katika sharia yetu hata katika kuchinja taka uwe na imani. Alaysa kadhalik, hata katika kuchinja taka uwe na imani. Umefahamiana? Hata mtu kama umeishika na hatia, kisu ndio jaza yake. Kile kisu hakikisha kina makali, kisha umchinje kama ichinjwavyo, ikiwa hakuna budi kukatwa shingo. Lakini sikilizeni vizuri sana, mimi ambalo la khalifu sharia ni menuia kwa Mungu, sitoli khalifu. Allahumma mfanye kibinadamu, nimekosea, siku nitakaorekebishwa atasema mmefanya makosa. Mimi nasema ni makosa. Mtu ameshikwa na hatia ya kuchinjwa, watu wawili wawe ndio wenye kunchinja, mmoja amweke kisu upande huu na mmoja amweke kisu upande huu, washindane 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 mpaka visu vipeane mikono. Ni makosa, ni makosa. Tumeelewana? Ni makosa. Na nimesema ni makosa, naona mwanitazama, maana nafikiri hiyo clip tayari mshaiona. Sema ni makosa, na ninasema ni makosa, na kanda zitasikika pahala popote ni makosa. Huwezi kunshika mwanadamu hata kama ni kafiri. Ati mmoja kisu upande huu, mmoja kisu upande huu, twende zipeane mikono. Nani anafanya maneno kama hayo? Nani aloweka sunna kama hizo? Umepewa ruhusa kuchinja, mchinje, usikeuke mpaka ule mwanadamu. Kwa hivyo mpe haki yake ya mwanadamu aone raha katika kule kuchinjwa kwake. Usimfunge mikono, usimfanye kitu chochote. Gonga basi, mwate atataye atataye atataye, masala afanye nini? Au sivyo? Na hii ni hadithi, kama kuna aduli kwa hii hadithi mtu anyoshe mkono, kama mwanaharakati yote, kama mwanajihadi yote. Nimeona klipu nyingine tena, hiyo pia ni kwa Wahindi hawa wanaochinja udhia. Na pengine hapo nyuma wasema angalia sasa achitaka kuifanya yeye hukoso. Hapana, hata Wasuudi wakifanya makosa huitwa makosa, Sheikh. Kuna klipu moja ya watu huchinja mbuzi wa udhia. Mumewahi kuiona hiyo jamani? Subhanallah. Nilionyeshwa mimi, nilishindwa kuiangalia. Makosa matupu. Hutupiwa mtu mbuzi, mbuzi akipicha hubikwa tu. Muhindi mmoja nguvu kweli kweli, Manake nini? Huna raha kutinda, raha kuhacha vichwa vya mtu. Taka uondoe tu kwa kijembe uone raha yake. Ni hivyo bwana, mbuzi wekwa chini bwana, akachinjwa akachinjwa taratibu na kisu kikali mpaka nini bika, twende. Subhanallah, tumeelewana vizuri sana. Hau kuna kuchinja hawa wababe wa sasa kwenye udhia, kibuzi shekhe, kibuzi, hata si kibeberu, kibuzi maskini. Waweza kukipiga nchego chini ukanchinja peke yako, achiwa ume wawili, mmoja ameshika koo, amembana, amemweka, kisha yeye huyo mwenye kunchinja amemwandike teke, mwandika nteke wake sawasawa, kisha mpige kisu, kisha kumpiga kisu, damu aifutie kwenye tumbo lake, kisha awe amenzuia hivyo hivyo kwa teke. Si haki, makosa. Tumefahamiana sana. Mpe uhuru wake, ndivyo tulivyofundishwa. Simfunge, ni makosa, hakuna kufungwa hayawani. Allahumma ishindike. Kushindika nkana mathalan yani dume fume, dume la ng'ombe fume shekhe, ambapo hapo ukikosa mahesabu utaenda wewe badala ya kuchinjwa yeye, basi hapo fanywa tadaruki, akafungwa. Mafhumu? Na kuna watu wajuzi shekhe, kama mwataka endeni gariseni mkachukue kozi hizo. Kuna watu wajuzi shekhe, ng'ombe hata kwa namna gani umfanyia fanyia miujiza, akishtuka amempiga udaro chini, ile chini shekhe ashampindua koo, amemwacha na pembe zake kando. Sasa nkuja tu taratibu unchinja taba. Tumefahamiana? Lakini sisi hapa kutukua masaa mawili huangushwa dume tu. Ni watu ambao hawana kozi za kuchinja kivyo vyote itakavyokuwa. Uislamu kwenye kila jambo. Mafhumu? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.